Dakika 90 za mchezo katika dimba la Benjamin Mkapa zimetamatika hivyo. Wananchi Yanga Afrika waondoka na furaha ya ushindi wa kwanza kwenye historia ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo ambavyo wanaondoka wananchi Yanga Afrika baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi yao na klabu ya soka ya Medeama kutokea kule nchini Ghana. Leo kiingilio ilikuwa ni jezi, hatimaye jezi zimewalipa. Kiingilio kimewafanyia wamekuwa na burudani kweli kweli, na shangwe hili wanaondoka nalo sasa baada ya ushindi wa magoli 3. Magoli ya kwake mtaalamu si mwingine bali ni Profesa Pacome Zouzoua, lakini Mudathir Yahya basi pamoja na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi Yanga Afrika wakifurahia ushindi huo, lakini wakitoka katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya ushindi ambao wameupata katika dakika 90 za mchezo wa nyumbani. Katika ligi ya mabingwa msimu huu nyumbani, Yanga Afrika kwenye hatua ya makundi, maana yake wanakuwa wametoka sare kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly na leo wanapata ushindi dhidi ya Medeama Sports Club kutokea kule nchini Ghana. Na hivi ndivyo ambavyo unasikia fursa za wananchi kupuliza mavuvuzela ziko vizuri na wanaondoka wakiwa wana amani kwelikweli, hata hawajutii kuvaa jezi zao ambazo zimetumika kama kiingilio katika mchezo wa hivi leo.